Mama Dangote mpaka sasa tayari ameshamtema binti yake Esma Platnumz, inaonyesha kabisa ameshamsaliti na hayuko tena upande wake kutokana na hiki ambacho kimetokea. Wengi sana walifikiria Esma Platnumz na Mama Dangote hawamuhitaji kabisa Zuchu, na ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana kwa sababu wote ilionekana lao moja. Mama Dangote alikuwa karibu sana na Aaliyah Ebana, na kipindi cha ujauzito tuliambiwa kwamba amemchukua Mama Dangote. Nafahamu ni mtu ambaye mwenye huruma na anapenda kweli wajukuu wajukuu hawa. Kwa hiyo binti akiwa na ujauzito fulani hivi anamchukua, anakaa naye kwake kujisikilizia mpaka pale atakapojifungua. Kwa hiyo hata Aaliyah naye pia alikuwa karibu naye kwa sababu hiyo, lakini baadaye tukaambiwa ujauzito umetoka na mambo mengine kama hayo, design fulani hivi. Sasa hivi ukaribu Mama Dangote pamoja na Aaliyah umepungua, ila Esma Platnumz ndo anajaribu jaribu bana kuhakikisha kwamba akiharibiki kitu. Wewe Aaliyah ni lazima tu utasimama na kuwa wifi, lakini Mama Dangote anaonekana kama tayari ameshachoshwa na hivi vitu. Yes, anahitaji kustiki upande mmoja na anahitaji amsimamishe Zuchu kama Zuchu, na ndio maana unamuona mara huku mara huku, yani bado akili yake inapelekeshwa pelekeshwa na Esma, lakini kwa kumtazama tu unaona na yeye kama tayari ameshaanza kurudi kwa Zuchu. Amefanya jambo la ajabu ambalo kila mmoja amelishangaa kwa sasa. Na hiki kitu hata mimi nilikuwa nasubiri kweli kweli, na unakumbuka nilikusogezea story nikakwambia namna ambavyo mambo yanavyoonekana mpaka sasa hivi. Familia ya Diamond ipo kimya kweli kweli, haijapromote wala haijazungumza chochote kuhusiana na ngoma mbili ambazo anakwenda kuziachia yeye Zuchu siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 7. Alitutaarifu kwamba anaachia ngoma zake mbili ambazo alizipa jina la 442, wimbo wa Fire pamoja na Jaro. Na hata usiku kulikuwa na listening party pale nyumbani kwake, tukaona namna ambavyo alivyojiachia na Diamond Platnumz na marafiki zake wa karibu ambao aliweza kualika katika eneo lile. Of course ile ni sherehe ya vijana, kwa ni vigumu sana kuonekana pale Mama Dangote, lakini watu walitamani kumuona hata pengine Esma Platnumz, unafahamu ni mwanafamilia na yeye, lakini hakuweza kutokea pale na hata kuweza kusupport lolote lile. Kwa hata leo hii mara tu baada ya hizo ngoma kutoka, watu walikuwa wanachungulia chungulia huko tutaona kitu gani, mara pap tumekutana na Mama Dangote yeye akimsupport Zuchu, akipromote nyimbo ya Zuchu. Hakika ni jambo ambalo limependezesha ama limefurahisha watu wengi sana, na hata Zuchu kwa upande wake ameweza kumshukuru mama yake. Zuchu always anamuita Mama Dangote mamangu. Unajua mama wa mpenzi wako naye ni mama yako, na makopa kama yote. Afu watu mimi tangu awali nilikuwa naona kabisa kwamba I mean Mama Dangote hana kabisa shida na Zuchu. Sababu hivi kweli mtu unamchukia umpelekee zawadi wewe? Na inasemekana kwamba hata Zuchu katika pitapita zake za huko na pale huwa anamkumbukaga sana Mama Dangote na anampelekeaga zawadi. Na tunakumbuka pia hata Uncle Shamte kuna siku alishawahi kuzungumzia hili sakata kwamba Zuchu na Mama Dangote hawaelewani ni vipi. Uncle Shamte akasema ni watu ambao wanapendana wanaelewana, na hata kwenye ile siku ya wanawake, siku ya mama, huyu hapa Zuchu alimpelekea zawadi Mama Dangote. Kwa tumeona mara nyingine Zuchu anapokea zawadi na anamtagi Mama Dangote, anamshukuru. Kwa unaona ni watu ambao wanapendana, wanakumbukana na wanapelekeana zawadi. Mara nyingi sana Mama Dangote akikuchukia amekuchukia. Yaani akikutoa amekutoa. Lakini ukiona bado anaendelea kukubakiza, jua kwamba una kitu cha ziada na pengine moyo wake bado haujataka kukuondoa, bado una uthamani wake. Jamani, hakuna mama mkwe yoyote ambaye anapenda kuwa na mkamwana ambaye hajielewi, hajitambui, yupo tu hajishughulishi bana na kitu chochote. Zuchu jitihada zake zinaonekana, na hakika Mama Dangote anawaza kabisa kwamba huyu licha ya kwamba sitaki wale watu ambao yani sipendi wale wanawake ambao wanafanya kazi moja na yeye. Yani kwa maana kwamba mwanangu mimi ni mwanamuziki, alafu ampate tena mke mwanamuziki ama msanii, na itakuwa ni jambo ambalo yani ndio kitu ambacho kilisababisha aweze kumkataa Tanasha, kwa sababu Tanasha naye alijiingiza kwenye muziki. Kwa Mama Dangote akaona kama huyu mtu atamalizia tu pesa mtoto wangu, ataona atafocus zaidi huko mashosho, atakuwa kai na familia, atasafiri safiri. Lakini mbona kwa damu, I mean kwa Zuchu Mama Dangote ametulia kimya, kwa sababu anaona ni binti ambaye muziki yani uko damuni, spirit, na anafanya kweli kweli, anajitahidi kweli kweli kufanya kile kitu, na unaona kabisa kazi yake inaonekana. Sasa kwa nini asimpende? Kwa nini asimsapoti? Vipi kwa upande wa Esma? Nimeenda kuchungulia kwa Esma, subutu hajaposti chochote kumuhusu Zuchu. Yes, kama hana shida na yeye, japokuwa hawana urafiki kihivyo, lakini nyimbo zake huwa anapendaga sana kuzifanyia challenge, anaziimba. Sasa katika hizi mpya ambazo zimetoka, ngoja tuone kama Esma Anaweza akajirekodi mmoja wapo ataimba ama ni vipi, na kama akiendelea kukaa kimya basi tutajua kwamba yeye bado anamchukia Zuchu, japo hataki kutuweka wazi. Atuambie mimi sijawahi kuwa na ukaribu na Zuchu, lakini kwa namna ambavyo inaonekana unaona kabisa ni watu ambao hawapiki na kupakua, yani upande wake ni Aaliyah, na ndio maana wanajaribu kweli kweli kuendeleza vita, lakini aka Diamond Platnumz umemwona namna ambavyo jana aliwaziba watu midomo, sababu kuna wengine ambao walikuwa wanaona kama Esma Platnumz kashawini kuwagombanisha Zuchu na Diamond, lakini tumeona wala wanaendelea vile vile na lile huba la jana, uwezo ukasema eti huyu mtu na mfanyakazi wake. Jamani, anyway ndivyo mambo yanavyoendelea, lakini Mama Dangote ameweza kuposti kazi ya Zuchu ya Jaro kwa sababu tayari ameshaachia Fire na Jaro. Mama Dangote ameweza kushare hii mapema kabisa, akaandika official Zuchu anawakaribisha kusikiliza nyimbo yake ya Jaro, inapatikana sasa kwenye digital platforms zote, link ipo kwenye bio yake, produced by Mocco Genius. Naona aliandika hivyo kwa herufi kubwa kwa msisitizo kabisa, ana promote ama anamsaidia mkamwana wake huyu kuendelea kusikika. Na Zuchu naye akaja akacomment akasema mamangu, yes, akacomment akasema mamangu, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya makopa, yani kwamba amemshukuru mama yake, mama yake kama mama yake. Hakuna kitu kizuri kama unapata support kutoka kwa mama mkwe. Jamani, unapata support, yes, kutoka kwa ndugu zako upande wa mwanaume, inakuwa inasaidia kidogo, hata kama mawifi kukataa, lakini kama mama amekupenda, unajua kikubwa kinakuwa kwa mama jamani, mawifi cha mtoto wakwe, yes, ndio yani ndio kitu issue inakuwaga hapo. Lakini kama Mama Dangote amemkubalia Zuchu na ndo kama hivi inaonekana hapa, basi hakuna namna, tuseme tu ni kwamba Esma hapa bado anaendelea kupigwa na kitu kizito kichwani, ni kama mama yake kidogo amegoma kukaa upande wa Esma. Sasa Zuchu mara tu baada ya kucomment hapa na kumjibu Mama Dangote na kumwekea vimoji vya makopa na kumuita mama, watu wakamwambia Zuchu, oho, watu wakacomment hapa wakasema jamani Zuchu mpira umebaki kwako, hongera. Yani kitendo cha Mama Dangote kumposti hapa Zuchu na kuitangaza kazi, sababu wengi kitu hawakukitarajia, pengine walijua hatofanya kwa sababu hizi ni single, unafahamu ni Zuchu ameimba peke yake, tofauti ya ile mtasubiri sana kule kulikuwa na Diamond. Kwa hiyo mama ni lazima asapoti kwa sababu kuna sauti pale ya mtoto wake na Diamond mtoto wake anaonekana pale. Lakini sasa hivi amefanya Zuchu peke yake na yeye ameweza kupost, kwa anaonekana kabisa ni mtu ambaye anampenda na anapenda hustling zake, unaona. Kwa hiyo huyu hapa anasema Zuchu mpira umebaki kwako, hongera. Kwa hiyo kupitia hiki anaamini kwamba hatimaye sasa hivi ameweza kurudisha mpira, yani kwamba Mama Dangote sasa hivi hayuko upande wa Aaliyah, yuko upande wa Zuchu. Ni jambo ambalo limewafurahisha wengi sana kwamba mpira umebaki kwake sasa hivi, kwa hakuna chochote kile ambacho kitaweka kizuizi tena, japokuwa tunaamini kabisa kwamba Esma Platnumz naye ataendelea huko kufanya kile ambacho anaendelea kukifanya, limradi aonekane kwamba naye hapoi wala haboi. Lakini sasa ndo hivyo, Zuchu anapendwa na mama, Zuchu anapendwa na Diamond Platnumz mwenyewe. Sasa utazungumza kitu gani hapa uweze kueleweka wewe Esma Platnumz? Ni jambo ambalo wengi wamelipenda, sijajua kwako umelichukuliaje, lakini ukitazama hivi inaleta picha nzuri na amani kwamba Zuchu ana baraka kama zote kutoka kwa huyu mama. Hata Uncle Shamte pia unafahamu ni mtu ambaye anamuelewa sana Zuchu, naye nimeona pia amepromote au amesupport kazi zake ambazo ameziachia leo hii. Je, ulitarajia kuona kitu hiki? Kwa sababu stories zilikuwa nyingi hapo kipindi cha kati kwamba Mama Dangote na Esma au amtaki Zuchu 1 2 3, angekuwa hataki angefanya hiki ambacho amekifanya, au anasupport tu kwa sababu ni kazi ya mtoto wake pia. Yaani hiyo ipo sehemu ya kazi ya kampuni ya mtoto wake na ndio kunatoka chakula hapo. Kwa hiyo no matter huyu ni adui yangu, lakini ngoja tu ni support kwa sababu akipata huyu na hata kampuni pia imenufaika, au ni vipi? Hebu achilia comment yako hapo na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi.